Mjomba, kwani umechukua vyumba vyote viwili?
Hapana mjomba. Kile chumba cha mwisho ni cha baba mwenye nyumba wangu. Anaitwa Doko Kipala Ingo Mbibili Samavi au Makuma Zali. Oya, huyu jamaa achekesha hata kidogo.
Ina maana kwamba kama ni chumba cha mwenye nyumba, yeye anaingia mule, anatoka kule kufanya nini mule?
Mjomba, wakati nyinyi mnapambana kutafuta furaha yangu, huyu wako huyu amejizatiti kabisa kuipoteza amani ya maisha yangu. Na kwenye hili hakuna mtu yoyote alikuwa karibu na mimi mjomba. Mimi nakuomba nikombe kitu kimoja. Hayo uliona hapa mjomba, naomba tu abaki kwa siri yako. Yaani usimwambie mtu yoyote yule mjomba.
Kwa nini unapenda kunizalilisha mimi? Hmm? Umelizoa tumbo umelileta nyumbani. Na kupeleka kwa nani, kwa mwenzako unaenda kufumaniwa kweli? Mbona mimi ujana wangu sikufanya mambo kama hayo mwanangu? Mimi Bibi Chaka najulikana pande zote, mpaka mtaa wote huu. Bibi Chaka, Bibi Chaka. Leo tena unaenda kufumaniwa, lile limefukiwa kwanza limetulia, unaleta tena mambo mengine ya kufumaniwa mwanangu. Mimi sura yangu naiweka wapi? Bibi Chaka mimi hapa nilipo najisikia vibaya. Mwanangu, nani aliyekufundisha tabia hii? Na wakati mwanangu mimi nimekufundisha maadili mazuri. Wakukaa kwako kote uliniona mimi mwanamume namleta ndani au ninatoka? Eh? Niambie, sio nikalie kimya.
Unajua mjomba, hizi tabia unazozionesha sio nzuri kabisa. Sio nzuri kwenye jamii pia. Yeah? Yule mwanaume unaishi naye sawa, sisi hatumtambui hapa. Ndio uende ukalala na baba mwenye nyumba. Uingie kwenye chumba cha baba mwenye nyumba ukafanye vitu vya kishenzi, alafu tena unaishi na mume wako hapo hapo. Nyumba hiyo hiyo. Mbona dada yangu hakuwa hivi? Ha? Jomba. Ni mambo gani hivi hivi hili jambo hili kwa mfano wanalisikia sasa hapa mtaani, wanalisikia mtaani hapa. Hivi sura zetu sisi tutaziweka wapi? Alafu jinsi ulivyokuwa mpuuzi na mpumbavu kabisa ambaye umekosa kabisa maadili, unaniona, unanifyonya, unanipita, unaingia ndani. Pumbavu gani unafanya? Utaratibu na mila na desturi zinasema kwamba hata kuchanganya damu ni vibaya. Unataka umpe nani shida siku ya mwisho ya kujifungua wewe? Ha? Sijapendezwa kabisa na hili. Naomba ujirekebishe na hii sitaki tena kusikia.
Mama, mimi kweli nimeingia, sikatai. Na uzuri mwenye nyumba mwenyewe nilimkuta. Lakini mimi shida yangu ilionipeka mule, nilienda kuazima kibiliti. Kibiliti sina, mume wangu hajanipa hela kununua kibiliti. Ina maana mama mimi nishindwa kwenda kuazima kibiliti kisa kuogopa huo nini heshima. Alafu kitu kingine, mtu akiwa mtu mzima wa kiume mwenye ndevu zake akiwa analeta habari za umbea umbea hata apendezi. Kama nimekukosea mjomba, naomba unisamehe, lakini unavyonifikiria sivyo.
Haya kakaangu, ulikuwa na kidhibiti gani kumjua mpwao katoka kaingia kwa nyumba ya mwenye nyumba, kwenye chumba cha mwenye nyumba? Ulikuwa na kidhibiti gani? Ulikuta huyu kavaa chupi kichwani, kavua kageuka, kavaa kichwani, eti kafumaniwa. Wewe mwanaume usiwe naombea. Alienda kuazima kibiliti. Hapa cha kumlaumu mwanaume kwa nini anunui. Siku hizi mabunda ya vibiliti unapata 5 kwa 500, 10 kwa 500. Kwa nini amnunuli? Na ukisikia neno tu basi la mtu mmoja unalileta hapa. Kakaangu, hayo maneno ya umbea. Mimi mwanangu nimemfunda. Nimemwambia sitaki tena. Mizali umechagua mwenyewe, umempata, kashampata, wanakula maisha. Kakaangu umezoea wewe maneno madogo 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 madogo. Wewe mtoto wa kiume, ukilisikia neno lichunguza kwanza.
Ina maana wewe sasa hivi unamtetea huyu. Mimi kutaka kumnyoosha, wewe unamtetea huyu. Kwa Kwamba mimi ni mpumbavu? Mimi sina akili mpaka nimzingizie huyu? Macho yangu mimi hayaoni? Macho yangu yanaona vizuri dada. Na mimi ni mtu mzima ninayejitambua, lazima tumnyooshe huyu akae kwenye mstari. Sasa na wewe unakuja unamunga tena mkono huyu. Basi sawa, mimi sina haja ya kuwepo hapa.
Ulimwona aliweka chupi kichwani au taiti? Ala, silete maneno ya ufikunyuko hapa. Mimi mwanangu nimefunda huyu tena kafundika. Mwanangu nimemzaa, nimemlea kaleleka, nimemfunda kafundika, fanyi kitu chochote.
Mamangu, nikuulize swali. Hivi hauna dawa zile za nguvu za kiume? Maana yule mwenye nyumba hana hata nguvu za kiume.
Tume Muhammad. Yeah. Hamna kazi.
Oh. Ai, vipi za hapa hata hivyo?
Hapa bwana, bado uko vile vile tu ndugu yangu Kamote. Ni afadhali ya jana. Kila kukicha kumekuwa na vitu ambavyo vinaendelea hapa kwangu. Vinaniumiza sana kichwa. Hii hali sasa mimi nimeshazoea. Kwa sababu ni hali ambayo nimeitaka mimi mwenyewe na maisha yangu. Hakuna mtu yeyote kumlaumu isipokuwa moyo wangu na maisha yangu. Ndugu yangu, kama umekuja na yale yale, mimi naomba uondoke tu na uniache. Kila nikikuona nasikia uchungu sana Kamote. Najua nia yako ilikuwa ni nzuri sana kwangu, lakini nia yako wewe na mawazo yangu na moyo wangu vilipishana tu. Naomba uende ndugu yangu. Mimi nimeshakusamehe, lakini kila siku naomba na wewe unisamehe. Kwa sababu kama hutanisamehe, mimi ndio furaha ya maisha yangu. Nenda Kamote.
Labda nikwambie kitu kimoja. Nimejifunza kuwa sisi binadamu tunaishi tukosee, na tukikosea tusameheane. Maana usipomsamehe wakati huo ambao upo hai mtu ambaye unaishi naye, basi hutopata tena nafasi ya kumsamehe pale ambapo Mwenyezi Mungu atahitaji kuchukua roho yako. Nimeona ya nini yote haya? Tugombanishwe na mwanamke? Hakuna kitu kama hicho. Mimi ndugu yangu nimekusamehe. Sina mambo yale yale tena. Ila nimekuja hapa kidogo na mswada na mimi. Inabidi sasa hivi tutengeneze mifumo yetu mizuri namna gani ya kufanya. Alafu kingine unajua kabisa mimi mwenyewe ni mshenga ndio naheshimika hapa kote, lakini mwenyewe sijaoa. Sasa nikakaa nikafikiria nikaona sitokuja kumtafuta mshenga mwingine wa aina yoyote, ila nitakuja kutafuta ndugu yangu hapa. Sasa kama nitakuwa nimegombana na wewe, nani atakuja kunisaidia kwenye jambo langu? Bora tu nikusamehe bwana.
Waswahili huwa wanasema baada ya dhiki faraja. Naisubiri sana faraja yangu ndugu yangu Kamote, lakini kadri siku inavyozidi kwenda sioni faraja yangu inatokea wapi. Unajua, niliamini baada ya kuondoka na wazazi wangu wote wawili, huyu mwanamke nilomuoa humu ndani ndio ingekuwa faraja yangu, lakini yeye ni mtu ambaye amekuwa kila siku ananiingiza kwenye matatizo. Yeye amekuwa ni mtu ambaye kila wakati ananipitisha kwenye nyakati ngumu na mazingira magumu kwenye maisha yangu. Lakini mwisho wa siku Kamote, huyu mwanamke mimi ndo nampenda. Yeye ndio mwanamke wa maisha yangu. Nimejitahidi kumchukia, nimejitahidi nisimpende, nimejitahidi kufanya kila kitu Kamote, lakini mimi uwepo wake tu kwenye maisha yangu naupenda Kamote. Nisamehe sana rafiki yangu.
Nalia, nacheka mwenyewe, we unajua kukuacha siwezi, maumivu moyo nampenda kweli, na ndio maana ananiumiza moyo, kumwacha siwezi, daily ananiliza moyo, moyo wangu moyo.
Vipi? Plani imefanya kazi?
Imefanya kazi ile ile ninavyokuambia, nimewabadilishia kibao pale kama unavyomjua mama yangu. Suuza yule mjomba kaondoka, uso umemshuka.
Safi sana. Yaani safi sana. Yaani katika kitu ambacho umekifanya ni kizuri ni hiko. Alafu mimi namshangaa yule mjomba wako. Mtoto wa kiume vipi ananifuatilia fuatilia?
Anataka akuweke wewe? Eh? Ile ni mjomba. Kwa hiyo yeye anatakiwa apoe. Sisi wanaume ambao tumeumbiwa kutumia na watoto wazuri kama nyinyi, yeye hatakiwi kuingilia ingilia. Anatakiwa alijue hilo. Na tena nikwambie kitu kingine. Akizingua mara nyingine, mtukane. Usiogope wala nini. Hauna matusi ya kumpa, nikupe.
Alafu mjomba hana mazoea ya kuja pale kwangu. Sijui nani alomleta.
Basi kile kilingala kile. Kile kilingala chako kile ulichokuwa nacho ndani mle ndio kitakuwa kimemvuta. Kwa sababu namjua na yule mtoto yule. Yaani kwanza yule mwanaume mzima analialia sometime kwa sababu ya mapenzi. Ni upuuzi. Yaani ule ni umama. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama hauna tusi jipya la kuwatukana, niambie mimi nikupe. Mimi na matusi mapya ko kama anavyosemaga mama yako Bichaka. Ko matusi mapya ninayo. Nikupe?
Punguza mkali baba. Kwanza unaniwezea, unanikosha kama jana. Hakuna anayeniwezea zaidi yako. Wewe achana naye.
Ah, kwa hiyo unamaanisha nimekupa utamu. Sasa kama ukiona sijakutosha vizuri, lazima uhangaike hangaike kidogo, unipe hata vidawa dawa fulani hivi uhangaike. Jua inaki nyinyi mnakuwa wabunifu wabunifu wa kujua vidawa dawa vya kuongeza nguvu za kiume. Na mimi sitaki nidhalilike. Ninachotaka nikipiga show, show iwe kweli. Umeona bana? Yaani unajua jana mimi mpaka nikashangaa unasimamia kucha aliyakuwa mimi nimekaa kwa juu hivi. Kwa juu kwa chini. Mimi nilikaa chini alafu ukasimamia ukucha. Tuachane na hayo mamangu. Sasa kutokana umenipa utamu wa kutosha na jana nimeenjoy. Hii nakupa mpya hii. Mimi doko. Sawa. Yule kipalanga chako kale kakikupa kodi ya mwezi huu. Yaani we hata usihangaike kuniletea mama. We nenda kali yako au tandika, kachukua vijola vyako, kisaa chako mama, kipafyumu unukie. Ukiingia ndani kwangu mtoto unanukia utuli kama nini. Nataka nikulambe mpaka unyayo. Nakupa hiyo. Sawa mama?
Asante babangu, ndio maana nakupenda wewe.
Haya. Wewe sasa wewe utapita njia huku, mimi napita njia huku ili wasitustukie, sawa? Haya, go. Kifupi. Lakini we hatari.
Nimefika muda mrefu sana na kusubiri. Ulikuwa wapi?
Yaani kusema kweli mpenzi wangu, yaani hata sijaamini kama kweli unakuja. Yaani mpaka umefika hapa ndo naamini.
Ah, sawa. Anasemaje mpenzi wako wa mchongo?
Ana cha kusema basi. Yaani mimi sitamani hata kukaa naye. Ananuka, yaani namsikia ananuka. Kwanza tangu niwe naye sija hata kupata furaha. Mwanaume ana karaha, mwanaume anagubu. Yaani huwezi kuamini ukilala naye tu analia kama mtoto mdogo. Mimi napata wapi usingizi?
Ah, usijali. Kikubwa nafahamu nini ambacho nakifanya. Tambua ni malengo gani ambayo nakupeleka pale. Na hata hivyo mimi nimebakiza mwaka mmoja tu nimalize. Na kwa hili tutaishi kwa furaha sana. Nitaishi na wewe baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo. Kwa hiyo naomba kuwa mvumilivu.
Sawa, nimekuelewa, lakini ndio hivyo. Kuishi na ule mtu inahitaji moyo sana.
Sawa. Lakini mi siko vizuri leo. Kiuchumi namaanisha sina pesa mama. Vipi? Hauna chochote?
Kuhusu pesa wala usijali. Hilo kwangu ondoa shaka. Nitakutumia nikitoka hapa tu. Muamala unatema. Kwangu hamna utachokosa, sababu hakuna mtu yote ninayempenda zaidi yako. Yaani wewe ndio umejaa moyoni mwangu. Yaani hapa mimi ninachokisubiri mimi, umalize tu chuo tukaishi mbali kabisa na ulimwengu na kiumbe chetu cha baadaye.
Maumivu moyo, nampenda kweli, na ndio maana ananiumiza moyo, kumwacha siwezi, daily ananiliza moyo, moyo wangu moyo, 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 Kuvamie sijiwezi.
Kipenzi changu, samahani sana mpenzi, samahani kwa kile kilichotokea mchana. Unajua mimi sitakusudia kabisa kutokea vile, niwe mwazi tu kwako. Mimi mwenyewe nimejisikia vibaya sana. Unajua nini, mimi maisha yangu haiwezi kwenda bila wewe. Yaani nitafanya vyote, lakini nitabaki pale pale tu kwa bado nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Niseme nini ili unielewe? Yaani kwa hapa nilipofikia, moyo wangu umekufa kabisa juu yako. Yaani itokee hata nani aseme nini, mimi bado nitaendelea kuwa na wewe. Nikuombe tu kipenzi, mfuta mambo yote yaliyotokea mchana, alafu maisha mengine yaendelee.
Wewe upoje lakini? Kwa hapa mimi nilivyorudi nimefurahi. Leo inakoma mwenyewe. Kuna mimi nacheka. Una matatizo gani upendi kuna mimi nafurahi? Yaani hapa ulipo ushanzalisha vya kutosha. Umemleta mjombangu paka pale. Aje kuona nini? Aje kushuhudia nini kama sio umbea?
Hapana kipenzi changu, mimi unajua sikukusudia kabisa kumleta hapa mjomba, lakini yeye mjomba alikuwa na shida kuonana na wewe, ndio maana mimi tukaongozana mpaka kufika pale. Mwana, hakuna mwanamke yoyote yule ninayemfikiria kwenye masikio yangu na maisha yangu isipokuwa wewe. Moyo wangu hebu ufanye basi wenye furaha na amani zidi yako. Unajua moyo wangu ulivyokuchagua wewe, uliona kabisa yule mwanamke sahihi wa maisha yangu. Moyo wangu umekubali na kila kitu. Kama kuna sehemu kipenzi nimekosea, naomba unisamehe. Lakini mimi najua tu hiyo hali yako na kufanya wewe hivi, kwa sababu wajawazito muda mwingine unakuwa na hasira na ghadhabu za hapa na pale. Nisamehe kipenzi changu.
Cheki ulivyokuwa mnafiki. Huyo mjomba angekuwa anataka kuniona mimi namba yangu wana. Si angenipigia mjomba mimi nitakuja kwako. Wewe umekuja naye makusudi. Umelizika sasa hapo kilo chako safi kidogo, naomba uniache. Leo nina mudi yangu safi kabisa, sijisikii kugombana na mtu, sijisikii kupayuka. Naomba uniache nilale, usingizi wangu niote ndoto nzuri. Sio, unanielewa? Nina mudi yangu nzuri leo. Naomba usiniharibie mudi. Jokeli, sitaki maneno maneno na wewe. Naomba uniache. Sitaki. Lala huko nilale huku.
Maumivu moyo, nampenda kweli, na ndio maana ananiumiza moyo, kumwacha siwezi, daily ananiliza moyo, moyo wangu moyo, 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 nosha kuvamie siji.
Mfinanga, Mfinanga. Samani, nisubiri. Habari yako kaka?
Salama kwema.
Salama. Samani, najua utajiuliza kwa ajili gani nimekusimamisha hapa, lakini nikwambie kitu kimoja tu, mimi nakufahamu vizuri sana kuliko hata unavyojifahamu. Nafahamu taarifa za vijana wengi sana hapa mtaani.
Unajua unanichanganya unavyoniambia kwamba unanifahamu sana. Na unafahamu stori za watu wengi sana hapa mtaani. Umewezaje kunijua? Na wewe ni nani? Na kipi unakifahamu dhidi yangu? Kwa sababu sura yako ni ngeni, sije kuiona katika macho yangu.
Unataka kunijua? Utanifahamu. Iko hivi, nafahamu fika kama ulikuwa na mahusiano na Tifa, na kwa sasa wewe Tifa ni mke wa mtu, ila najua una uhitaji sana kuwa na ukaribu naye. Sasa iko hivi, kawaida yangu mimi hakuna kitu chochote ambacho kinachonishinda, na nikitaka langu linakuwa tena kwa wakati. Sasa ni hivi, naomba unisaidie na mimi nikusaidie. Yaani inamaanisha naweza nikafanya kitu chochote mpaka nikakuweka karibu na Tifa.
Tifa. Oh, umependeza sana leo.
Asante.
Unajua Latifa, itakuwa ngumu sana mimi kuishi mbali nawe. Unajua mwenyewe ni kiasi gani ninapokupenda. Na laiti ningekuwa sikutaki tena katika maisha yangu, tayari nishajua mke wa mtu, nisingekuwa nakusumbua tena. Lakini ni kwa sababu nakuhitaji. Ni kwa sababu ni mwanamke ambaye huwa nakufikiria kila time nikitulia. Na kitu ambacho huwa kinanifanya asilimia kubwa nikukumbuke ni saa. Nakumbuka hichi ni kitu cha kipekee sana ulichoweza kunizawadia. Kila nikikaa na kuitazama hii saa huwa nakumbuka mbali sana. Na ndio maana mara mwisho nilikwambia sitamani kukupoteza na sitaki kukupoteza. Na bado nina imani tu siwezi kukupoteza.
Mfinanga, mimi naelewa kwamba unanipenda, lakini sababu ya mimi kuolewa ni hali tu ya kimaisha. Isitoshe moyo wangu wote upo kwako. Sio kwamba nimeolewa nimeridhia, lakini mapenzi yangu na moyo wangu wote upo kwako. Wewe mwenyewe Mfinanga unaelewa jinsi gani mimi moyo wangu umekufia kwako. Ni hali tu ya kimaisha ambayo imenifanya mpaka mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
Najua na naelewa ni wakati gani mgumu unaopitia katika ndoa yako.
Nakupenda sana Mfinanga.
Shangazi.
Acha nife na tai shingoni, mikasa ama na maumivu moyoni mimi. Ushanipata, ushaniweza, moyo wangu unauchapa fimbo, nalia nacheka mwenyewe. We unajua kukuacha siwezi, maana unafanyaga ushenzi. Maumivu ho, maumivu ho, moyo nampenda kweli, na ndio maana ananiumiza. Moyo kumwacha siwezi, daily ananiliza. Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo nosha kufa mie sijiwezi.